Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Wapenzi watazamaji, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa cha Bongo Noma, tukiwa tena na mrembo wetu yule yule akiwa na story tena kubwa. Yani hii story mimi mwenyewe nimeisikia imenisisimua. Nikukumbushe tu kwa ajili ya mautamu utamu kama haya, usisahau kusubscribe channel yetu ya Bongo Noma, yani utapata mautamu kama yote yote. Leo tuko na mrembo wetu tena tukiwa na story nyingine tena, Bibi Hairat. Karibu mama.
Asante. Asante sana kwa kunitembelea kwa mara ya pili. Nawashukuru sana.
Sawa. Nimesikia story kwamba ulishawahi kutembeaga na baba yako mdogo. Hiyo imekaje kaje? Yani kwamba yani sio lazima mtu ashtuke kwamba yani wewe utembee na mdogo wake na baba yako. Yani hebu tuelezee kidogo ilikuwaje kwaje?
Ndiyo, mimi nishawahi kutembea na baba yangu mdogo. Kuna kipindi nasoma, nilikuwa niko darasa la 7 hivi, kipindi cha mitihani. Sisi kwetu ni mbali, kule kijiji, kutoka kijijini kwetu mpaka shule ni mbali. Ila kule shuleni kwetu babangu mdogo alikuwa na familia yake na mkewe na watoto. Ikabidi baba anisogeze kule kipindi cha darasa 7 kile kufanya mitihani sijui ya moko nini, nikakae kule nipate kwenda shule kwa ukaribu. Baba akanipeleka kule, akanimkabidhi kwa kaka yake. Ni kakaangu, babangu mdogo ni handsome, ni handsome sana. Ni mdogo mdogo, ni mbavu kidogo, yani ukimuona kwa mwanamke yote ile lazima utashtuka kwanza, huyu baba. Unaelewa eh? Nikawa nakaa kwa babangu, ila babangu mdogo mimi akanipa chumba cha nje. Sijui kwa nini, lakini babangu naye alinipa chumba cha nje. Wanaye kwa nalala ndani, nikawa na chumba cha nje kutokana na wadogo zangu walikuwa ni darasa la 3, so lakini mimi ndio nilikuwa mkubwa kutokana na umri langu ile sinaniona. Babangu mdogo akawa anajua mimi ni mkubwa, akaniweka chumba cha nje, akanipa na simu. Nikawa naenda shule narudi, nikirudi namkuta baba mdogo amevaa pensi, ananyonyoa ndevu nini. Yaani nikimuona tu kwanza mweupe mzuri, handsome la kwenda, yani kama ni kwa huku Dar es Salaam. Yani tunaita MHB, yani wanaume wale ambao kupiga nao picha, kuna nao popote, unaelewa eh? Hiyo siku nilikuwa nimelala ndani, nilikuwa na nyegi sana. Nilikuwa sijielewi, yani naichanganyikiwa. Nikiona baba anapita namwangalia, kumbe babangu naye mwenyewe kwa anipigia nini? Anipigia rada. Hiyo siku nikaenda shule nikarudi, nikaona lakini sijielewi. Baba mdogo, mama mdogo alikuwa ameenda kliniki. Kliniki kweli alikuwa hajaenda kliniki. Kuna shoga yake alikuwa ameenda amejifungua kijiji kingine, akasema narudi kesho kutwa. Mimi nikasema nafasi hii naitumia. Nitalala naye tu babangu mdogo, ataniridhisha, naamini hicho. Hapo sijui kama kuna madhara yoyote ya kulala baba mdogo, hapana, mimi nachukua kama boy mwingine tu. Ila sio babangu mzazi. Hiyo siku baba mdogo anapita, akaniita. Hairat, njoo. Nikaenda. Mambo poa, mzima. Umekula? Nikamwambia sijakula, naumwa na tumbo. Unaumwa na tumbo? Ndio. Basi ngoja nikakununulie dawa. Nikamwambia sawa baba, utanikuta ndani. Maana tumbo inaniuma, nashindwa hata kutembea. Akaniambia sawa, nitakuletea chumbani. Yupo tu mwanae wa kiume kaanza kucheza mpira huko, tumebaki sisi wenyewe tushakula. Akaja kuja, sasa nilivyojua baba mdogo ataniletea tu dawa. Nikavua nguo zote nikalala uchi kitandani. Nikafunga mapazia nikalala uchi. Baba mdogo akagonga mlango. Oh. Mimi nikasimama nyuma ya mlango. Baba mdogo kaja na pensi. Hairat. Baba mdogo tu anaingia hivi, mimi nikamvuta nikamsipia kitandani. Baba mdogo naye alikuwa na hisia na mimi kwa sababu nilivyomvuta kitandani ingekuwa ni mtu mwingine singekuwa itabidi anisukume, si ndio? Lakini yeye akaanza kunishikashika maziwa nini. Nikaja nikalala naye. Alinifanya vizuri sana, nilienjoy, alinifanya vizuri, vizuri, yani vizuri sana. Alinitomba vizuri, alinilamba, aliniambia vitu ambavyo kwa kipindi kile sijawahi kufanyiwa, yani nikaona kama hii ndio dunia nimefika. Maliza pale akaondoka, nikanywa dawa. Mimi nilikuwa siumwi hata tumbo, lakini nikanywa tu dawa kumridhisha. Baba mdogo naye alivutiwa na mimi kipindi kile, na mimi sijaanza mahusiano sana, ndo nabana, kama inabana mtu akiingia yani anaona kweli nimeingia kwa mtoto tofauti na mke wake tayari kashazaa watoto watatu. Baba mdogo akaenda, baba mdogo akarudi, nikawa simheshimu. Baba mdogo akanituma na mbinolea midomo, naenda narudi. Akaniambia mbona umebadilika, kuna nini?
Baba mdogo akitaka kunipiga, baba mdogo ananitetea. Sasa baba mdogo akaona tu zile situation. Mara baba mdogo akinituma na mbidola midomo namwekea hivi, ambayo tabia ambayo sikuwage kuwa nayo kabla. Yes, kwa mdogo sasa mimi natoka naenda kwetu, ila sitorudi, nitarudi kesho. Niliondoka na wanangu wote, ila nitarudi kesho, naenda kumsalimia bibi yao. Mimi tena nikawa naona raha, nikasema hapa mdogo akiondoka mimi nahama kule kwa mama mdogo, na kwa mama mdogo na kulala kule kule. Kumbe siku za mwezi jamani ni 40. Hiyo siku kweli mama mdogo kaondoka na wanae, mimi nikaenda. Usiku mama mdogo akaja akaniita, Hairat, Hairat, nikaitika be. Njoo basi tulale ndani. Nikaenda ndani kwa baba mdogo kule, nikalala. Baba mdogo sasa akaniambia ninyonye huku, nimlambe huku chini kwenye uume wake. Nikaanza kumnyonya, nikamnyonya, nikamnyonya. Baba mdogo akawa anapiga makelele, piga makelele kidogo, tunasikia mlango unagongwa. Mwisho wa siku mlango ukasukuma, puf, baba mdogo akaingia, akakuta baba mdogo yuko uchi na mimi niko uchi. Hapo mdogo ndo alijua kuwa natembea na babangu mdogo, ndo taarifa zikaanza kutapakaa, akamwambia baba. Akamwambia baba, mimi nikasikia aibu, kijiji kizima kinajua mimi nitembea na babangu mdogo.
Story ni moto kweli kweli. Kwa upande wa familia sasa, yani hawakukupa adhabu yoyote kama mtoto? Maana hilo ni kosa kubwa kutembea na babako mdogo, yani ni kosa.
Babangu mdogo alikimbia yeye, alitoroka kabisa, na sidhani kama mpaka saizi amerudi. Ila mimi niliombaga msamaha, nilipigwa sana, nilipigwa na babangu na shule iliniadhibu. Japo nilikuwa nakaribia kumaliza mtihani, shule iliniadhibu sana, ilinichapa fimbo nyingi sana. Nilipomaliza kumaliza kidato cha 4 cha kwa darasa la 7 ile, babangu akaona ile aibu inazidi kutapakaa, akaniambia, akanipeleka kwa anti yangu kijiji kingine kinaitwa Sogomwe huko kwetu. Mpaka nikakaa nikawa naona nyimbo za Zuchu nini, nyimbo za Nandy, nikaamua kuiba hela ndo nikatoroka nikaja Dar es Salaam.
Kweli mambo ni mengi, mambo ni mengi. Msichana huyu ana story ni za moto moto moto, hazijapoa bado. Nikukumbushe tu kwa mastori matamu matamu kama haya, usisahau kusubscribe channel yetu. Huyu mrembo tunaye wiki nzima, ana story ni vigongo. Leo tunaishia hapa cause muda wetu, yani tuko nje ya muda, muda wetu hauturuhusu. Tutakutana next time kwa wakati mwingine tena. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu kwa kuendelea kupata mautamu tamu kama haya.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma. Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.